Vipi, unanikumbuka boy? Au ndo bongo siye kwa picha?
Pengo eh? Ah! Oa. Pengo mani, oa. Oa we. Sisi milima mwanangu. Oa, binadamu wanakutana milima ikutane mwanangu Pengo. Hi. Wapi mwanangu? Ah! Hi. Oa. Hi. Wa pande zipi sasa hivi?
Nipo mwanangu, kama unakuona kabakia, nipo leo yangu ndo mtaa wangu, hadi vile vile mjomba wangu.
Ah, unajua nasikia mtundu mwanangu nikauliza.
Nani huyu?
Nani anaita jina hili? Nani? Oa, sasa hivi nishachange jina mwanangu. Wananiita.
Hata hii. Wanakuita nani mzee? Eh?
Ah, wasikia. Tutaonana, ngoja kwanza kwa mchumba.
Ah, ngoja kwanza.
Vipi?
Achana na masuala babu. Wewe hujaachana na masuala ya vishawali ndugu yangu.
Sikia mwanangu, wewe ni mwenye mchumba kwanza, mimi tutakutana, sio tumekutana?
Ah. Yaani mwanangu bado hujachaga tu mapema mjomba wangu. Vishawali vishawali vya hapa na pale. Sasa sikia.
Malaika. Mambo.
Wewe Billy, yule mkaka unamfahamu vizuri kweli?
Chana naye mwanangu wa kitambo yule. Nini sasa?
Unajisikiaje kuona mimi na date na rafiki yako wewe?
Ah, mimi kwangu shega tu, kwani vipi?
Da, kweli ulikuwa unipendi wewe. Yaani hata umi, yaani mkavu kabisa, umekauka kau.
Sikia. Achana na habari za mahusiano. Mimi na tulishamaliza kitambo tu. Alafu naomba msamehe mwanangu. Anateseka kwa sababu yako. Ile chupa uliyoikuta sio ya kwake. Ile niliingia nayo mimi na mpenzi wangu, bahati mbaya tulisahau.
Hivi Billy, hauhisi kama maneno yako unaniambia mimi yananiumiza? Hmm? Hivi unajua kama maneno yako yananiumiza kwenye moyo wangu kiasi gani? Hebu nionee huruma basi hata kidogo. Mimi mwenzako naumia Billy. Mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Sikia. Sitaki kusikia chochote kuhusu mahusiano yetu. Mimi naye tulishamaliza. Ila zingatia kitu kimoja. Mwanangu asijue chochote kuhusu mahusiano yetu. Akijua itakuwa ni noma sana.
Nitamwambia ukweli wote rafiki yako. Utachagua wewe uwe na mimi au nimwambie ukweli wote rafiki yako.
Natamani nipate lako penzi, natamani niwe wako mpenzi, natamani, natamani,
Dada, unalia nini? Kuna mtu kafa au?
Hapana, mi mbona silii?
natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Vipi? Mbona unaangalia hivyo? Si nimekwambia niko sawa.
Nakujua uko sawa.
Mimi sipo sawa. Mamangu na kakaangu wananichunguza sana. Naona kabisa mapenzi yangu mimi na Billy yanaenda kuharibika. Kila siku nimekuwa kufumaniwa tu. Mamangu na kakaangu wananichunga sana mpaka nakata tamaa. Unajua mimi nampenda sana Billy, lakini naona kabisa naenda kumpoteza.
Mi anakupenda, ananipenda na mimi, ananichezeaga kwa watu, ananipata na hela, ananijali na anakujali pia. Usilie.
Lakini sijapenda.
Ndio itakubidi upende.
Malaika, mimi nafanya hivi kwa sababu ya heshima ya mwanangu. Akija kujua atanichukia.
Natamani niwe wako mpenzi, natamani, natamani.
Nisikize nikwambie kitu Billy. Naomba kila nikikuhitaji nikupate.
Sikia, wewe una mahusiano yako na mimi na mahusiano yangu. Tumekubaliana iwe siri. Nikisikia popote mwanangu, tutazingua.
Natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani. Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Ingia. Wa brain.
Vipi? Unaenda wapi?
Nyumbani
Naenda nyumbani au? Umetokea wapi?
kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Unampenda mwenye? Nakuuliza. Unapendana?
Usiku huu. Haya sawa. Ila angalia usiku usije ukabakwa. Mtoto wa kike. Hapo nyuma kutana na msichana safi. Poa.
Oya, naona chumba kinanukia uovu bala.
Hujakutana na mtu yoyote hapo wakati unakuja?
Amna. Vipi, ulikuwa na Sasha ni?
Oh, unajua nini? Nishamaliza swala lako wewe na Malaika. Nishakuombea msamaha.
Oya, usinitanie mzee. Umewezaje kulifanya jambo gumu kama hili hapo likawa rahisi kiasi hicho, afu kwa muda mfupi kama huu?
Ah, ndio hivyo, ilibidi tu niliona mwenyewe nimezingua. Unajua situation kama ile hawezi akaamini bila mimi kwenda kusema ukweli kwa wewe mwanangu, unaelewa.
Mkuu hatari bwana.
Kwa ndio hivyo.
Afu nikwambie kitu, wewe damu yangu kindaki ndaki mwanangu. Kama umeweza kutisha kiasi hicho, wewe mshikaji wangu umenistiri. Yule dem sijui pilot sijui nini, lakini sio kesi.
Yes, mama. Nataka nikaoga hapa nitoke hapa. Namshikaji nataka nikakutane naye hapa. Ila kuhusu wewe na Malaika nishama acha mapepe.
Tulia kwanza. Umenifurahisha, lazima nikupe habari za kukufurahisha pia. Najua unapenda sana pilau. Nakupa mwaliko.
Hapo mwanangu utakuwa umetisha sana hapo. Ngoja niwahi mwanangu.
Hey, tisha, changamka. Hey, changamka. Bill Blacks.
Shelkani hapo.
Aga, wachape. Oya, hatari sana.
Mimi kajua kanikomoa mwenyewe. Hajui kama hii barabara ni barabara kubwa. Tena napita magari makubwa makubwa tu. Semsena kibamia chake. Kwanza kibaka gani? Dakika 2 tu kashamaliza. Kapoteza muda wake.
Sasa ile hii hapa. Nataka uende ukalipie chuo. Sio, umenielewa? Shika.
Sawa mama, nitaenda kulipia baadaye.
Baadaye kitu gani kalipie sasa hivi chuo? Sasa wewe kaa nayo mimi hatudaiani.
Nitaenda baadaye, sasa mpaka nijiandae.
He.
Alo, uko wapi? Basi tukutane geto, kuna zawadi yako nataka nikupe. Haya, poa.
Sasa mpaka sasa hivi bado uko hapo.
Ndo nataka niende.
Nenda sasa hivi uafi, nimekumbuka yani nitaka uende, ukienda huko chuo ukaulizie na chumba ambacho karibu na chuo. Sio, umenielewa? Sitaki habari za kuhangaika hangaika ukae mbali na chuo, tafuta chumba karibu na chuo. Umenisikia?
Sawa.
Ndo uende sasa, maana nimeenda nimerudi bado umeganda hapo hapo.
Dada,
Mambo yote unayofanya nayajua mdogo wangu. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Unataka kusoma au unataka mapenzi?
lakini dada,
Hakuna cha lakini, nijibu maswali yangu.
mimi napenda kusoma dada.
Unanidanganya. Umenisahau eh? Nilikuona na kijana muuni huko, alafu hapo unanidanganya. Wewe naona umenisahau.
Dada, naomba unisamehe. Nimetoka lakini si nimerudi.
Nisikilize nikwambie. Hapo ulipokuwa wewe mimi nimeshapita. Kwa hiyo hauna chochote cha kunidanganya. Alafu pia mdogo wangu, wanaume wa siku hizi wanataka mwanamke aliyejitunza. Jitunze wewe. Jitunze. Sasa wewe nenda huko kajimwemwemwe, hiyo bikira iondoke. Uone kama utapata mume wa kukuoa. Ondoka.
Sasa dadangu, asante.
Poa. Unajua nini mwanangu? Kipindi kile mimi nilikuwa mpole kama wewe. Lakini ya maisha yamebadilisha, mimi nimekuwa mkali. Yaani tena nimekuwa mkali haswa.
Usikia Pengo, life yako haina tofauti na mimi, ndio yale yale. Sema kikubwa kukaza, mwenyewe si unaelewa.
Poa. Kuna mtu unamtafuta kishenzi yani. Yaani vibaya mno. Anatembea na sister yangu, sister yangu bado anasoma. Yaani kinachoniuma zaidi yani yule sister yangu mimi bado anasoma unajua.
Eh? Wewe yuko wapi? Tumkamate tumkande huyo.
Ngoja kwanza. Halo. Ah, yani sasa hivi eh? Ah, basi sawa mjomba wangu. Mimi sasa hivi natiandaa. Sasa hivi mjomba wangu. Sasa hivi yani mjomba. Nikata simu tu na mimi nimeshatiandaa hapo mjomba. Oh, sasa sikia. Nimetoka kupokea maelezo sasa hivi yani kwamba wana kwamba mdogo wangu kaingia kuna geto la mchizi kaingia sasa hivi yani. Sasa hivi naenda kumfumania sasa hivi yani hapa sasa hivi.
Sasa tuondoke wote.
Ah ah, shughuli sio ya kwako, shughuli ya kwangu mimi. Nikikuhitaji nitakuita mzee.
Eh, halo. Ushafika? Hapo anakuja.
Natamani, maana kujizuia siwezi. Natamani, nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia. Natamani nikuite hani, nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Vipi?
Nimekumisi.
Sawa, mimi mwenyewe nimekumisi. Lakini mbona sasa hivi kuna shida?
Hapana, kuna kitu nimekuletea.
Kitu gani? Za nini?
Si uliniambia kodi yako inakaribia kuisha jamani.
Ndio maana nakupendaga.
Oh, Sasha, mimi najua upo humu ndani. Najua unanisikia vizuri, unanisikia. Sasa kama utakufungua mimi mlango nitauvunja. Sasha.
Yaani kaka,
Kaka yako?
Ndio.
Sasa kaka yako amepajuaje?
Sijui. Mimi mpaka nishachoka, ni maisha gani sasa kufuatilia nafuatiliana.
Ha?
Oa, vipi kaka, mbona siku siku mwanangu, unaona nini?
Sio siku siku tena mzee, mimi nimepewa maelekezo kwamba mdogo wangu yupo hapa kafungiwa humo ndani.
Hapana mjomba, mimi niko na demu wangu tu humu ndani.
Sasa kwa mimi nitakuwa nimekosea nyumba.
Utakuwa umekosea.
Ah. Sasa bwana, mimi namtafuta mdogo wangu bwana. Kama nilivyokuelekeza siku ya ule dogo jinsi ilivyo. Mimi namtafuta. Na maelekezo niliyopewa kwa bwana mtu kwa madogo yupo hapa na wewe nimekuja hapa direct yani.
Basi fresh mwanangu.
Billy.
Wewe ndio Billy.
Ya, Billy Mtundu.